Maelekezo ambayo yamekuja ofisi ya makamu wa rais moja kwa moja, unaona kwamba kwanza Mheshimiwa Rais ametupa mwelekeo na rungu la kufanya kazi sasa vizuri zaidi. Unakumbuka tulitoa lile katazo, lakini lile lilikuwa ni katazo kama la kutoa elimu zaidi. Maanake tumesema itapofika siku hii watu kuanzia 100 mpaka 300 tarehe 31 Januari ni mwisho wa kufanya hivyo. Na taasisi na kuanzia watu 300 na kuendelea itafika tarehe 31 Januari 2025 ni mwisho wa kutumia kuni na mkaa. Sasa ilikuwa ni maelekezo tu bila kuwa na sehemu ya kisheria ya kulazimisha asipofanya nini kitafanyika. Ilikuwa hakuna ile enforcement, tunasema sehemu ya kusimamia ile maelekezo. Kwa hiyo manake ile ilikuwa ni awamu ya kwanza, GN namba 100 1790 ilikuwa ni GN ya mwaka 2023 ambayo imetupa kwanza pa kuanzia, na bahati nzuri taasisi wameanza kufanya vizuri. Sasa eneo hili sasa tunaenda kutengeneza kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kutengeneza sasa kanuni maalum ambayo itamlazimisha, itatoa mwongozo nini taasisi itakayofanya na asipofanya nini kitatokea kwa mujibu wa kushindwa kutekeleza matakwa ya kisheria. Kwa hiyo
Na mmejaribu kuangalia kwa mfano swala zima tu la gharama, kwa sababu maelekezo mazuri muhimu ya kufanya jambo jema kabisa kama tulivyoliona hapa, lakini utekelezaji wake kwa mfano ni changamoto gani zimekuwepo kwa wale ambao hawakuweza kufanikiwa japo wachache, mnadhani changamoto gani? Na unaamini kwamba katika bajeti hii, huu mchakato wa bajeti unaozungumzia, taasisi zinazohusika zimeweka hilo swala katika bajeti zao ili kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais?
Kwanza kipindi hichi ambacho tulikuwa tunatekeleza ili maelekezo ya mwanzo ilikuwa ni watu washapanga mipango yao ya kibajeti. Sasa ile ilikuwa ni wake up call ya watu nini wafanye. Bahati nzuri sasa hivi tuko katika mchakato wa bajeti. Manake ni mtu ambaye anaelewa kuna maelekezo ya serikali, na huu tuko katika mchakato wa bajeti, na anajua taasisi zake zilitakiwa ziwe zimeshaweka bajeti kabisa kwa ajili ya nishati. Sasa huyo sasa atakuwa amefanya makusudi. Ndio maana Mheshimiwa Rais alipigia mstari kwamba sasa tunataka tuwaone wale ambao watashindwa utekelezaji, kwa sababu imani yetu kubwa mchakato huu sasa utaenda vizuri. Na mimi nina imani kubwa kwa sababu ukiangalia unaona taasisi nyingi zimeendelea kufanya vizuri. Na hapo sasa sijazungumzia upande wa majeshi. Wenzetu wa majeshi nao wamefanya kazi kubwa sana. Zaidi ya asilimia 90 huko wameshahangaika katika makambi yao kupitia waziri Mama Dr. Tax amefanya kazi kubwa sana. Na tuna imani kwamba tutapoenda mpaka mwaka huu unapopinduka mafanikio yatakuwa ni tofauti kabisa, kama yani hali itakuwa ni nzuri zaidi. Tutakuwa na tumeweka sehemu alama wapi tumeanzia kama Tanzania.